Kwa majina naitwa Paola Ghezzi, ni mkurugenzi wa shirika la IBO Italia hapa Tanzania. Shirika la IBO limeanzishwa rasmi hapa Tanzania 2018. Tunatekeleza miradi tofauti tofauti. Ule mradi kubwa unaitwa No One Left Behind, na lengo la shirika la IBO hapa mkoa wa Iringa ni kuhakikisha kwamba watoto wote wenye ulemavu wapate fursa ya kusoma shuleni na wale watoto ambao tayari wako shuleni wapate mfumo bora wa elimu jumuishi.
Kwa jina naitwa Wilfred Matu, ni afisa elimu maalum halmashauri ya wilaya ya Iringa. Nipo hapa shule ya msingi Kipera kwa ajili ya tukio la kukabidhi vifaa kwa ajili ya wanafunzi wenye ulemavu.
Activity zetu kubwa ni tatu. Activity ya kwanza ni training, ya activity ya pili ni ujenzi na ya tatu ni uhamasishaji kwa jamii.
Halmashauri imekuwa ikishirikiana na shirika la IBO Italia katika kutoa huduma mbalimbali kwa wanafunzi wenye ulemavu zikiwemo ujenzi wa miundombinu kama mabweni, ramps au ngazi mteremko kwa ajili ya kurahisisha watoto wenye ulemavu wa viungo kuweza kuingia na kutoka katika vyumba vya madarasa. Lakini pia wamekuwa wakiandaa vifaa au wakitupatia vifaa visaidizi na vifaa vya kufundishia na kujifunzia ambavyo siku ya leo pia shirika la IBO limeleta vifaa visaidizi kwa ajili ya watoto wenye ulemavu katika shule hii.
Ninaitwa Finance Mteleka, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kipera, shule ambayo inatoa elimu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum na wasiokuwa na mahitaji maalum, ambapo kufikia hivi leo wanafunzi wenye mahitaji maalum wanafikia wanafunzi 97 wenye ulemavu mbalimbali, wakiwepo wasioona, viziwi, ulemavu wa viungo na wenye ulemavu wa akili. Wanafunzi wenye mahitaji maalum hapa shuleni wamekuwa wakihudumiwa na serikali kuu ya Tanzania kwa mahitaji mbalimbali ikiwemo malazi, chakula pamoja na vifaa vya kujifunzia na kufundishia. Lakini pamoja na serikali kuu ya Tanzania, wanafunzi hawa pia na shule kwa ujumla imekuwa pia ikipata msaada wa mahitaji mbalimbali kutoka kwa wadau wanaoitwa IBO kutoka Italy.
Lakini sio shule pekee tunaifanya naye kazi. Tuna shule 10 tunafanya kazi nao. Kuna shule ya Tanangozi, Kibaoni, Isimani, Mgama, Ulete, Beltramino, Nyabula na wengine wengine.
Lakini shule zingine pia zitaendelea kusambaziwa vifaa hivi ambavyo shirika la IBO limefadhili halmashauri yetu.
Maalum. Na pia kwenye shule mbalimbali tunajaribu kuset program maalum kwa ajili ya wanafunzi wenye ulemavu.
Kwa majina naitwa Elikana Katambi, Special Field Officer kutoka shirika la IBO Italy, fanya teacher training kwa walimu wa hapa Kipera katika mambo ya IP na inclusive lesson, watoto wenye mahitaji maalum. Lakini mbali na shughuli hizo, tunaingia madarasani pia kufundisha. Hivi vifaa kwa kweli vitasaidia hasa katika watoto ambao wako katika madarasa jumuishi, kwa maana mfano kama braille zitasaidia kwa watoto ambao wanasoma kwa kutumia nukta nundu, lakini pia kwa watoto ambao wenye hearing impairment, vifaa vyao kama hiyo hearing devices itasaidia sana katika kurahisisha jinsi ya kuwasiliana.
Sio tu kutoa mafunzo, lakini pia wameajiri wafanyakazi hapa kwetu wanaowasaidia wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kuna matrons na patrons ambao wameajiriwa na shirika hilo la IBO ambao wanafanya kazi ya kuwalea watoto wenye ulemavu.
Mimi naitwa Edina Ndenja, ni mlezi wa watoto wasichana wenye mahitaji maalum. Tunashukuru kwa kutuletea hivyo vifaa na kupata shirika la IBO kutuletea vifaa vya watoto wenye changamoto ya kutokusikia na baadhi ya wengine wasio na viungo ambao wanatembelea vibaskeli. Wametuletea hivyo vifaa ili wavitumie ili wapate kusikia vizuri, hata mimi pia ili wanielewe jinsi ya uleaji wangu wa mle ndani.
Lakini pia IBO wamekuwa wakisaidia serikali katika kuboresha miundombinu ya shule ili kuwa rafiki kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum.
Kwa mfano wamejenga bweni, lakini pia wameweka ngazi za mteremko kwa ajili ya wanafunzi wenye ulemavu wa vifaa tulivyopokea leo ni pamoja na wheelchair moja, crutch za aina tofauti tofauti seti mbili, lakini pia tumepokea braille machine moja na karatasi zake zaidi ya 50 pamoja na slate A4 frame kwa ajili ya kuandikia wanafunzi wasioona pia seti tatu. Kiachilia mbali hivi vya leo, tumekuwa tukipokea pia vifaa vingine siku za kabla ya leo kwa ajili ya wanafunzi hao wenye mahitaji maalum, hivyo vya kujifunzia na kufundishia. Katika kuhakikisha afya za walimu na wanafunzi zinakuwa imara zaidi, wametujengea pia bustani ambayo inazalisha mboga mboga mle, kwa hiyo walimu na wanafunzi wananufaika pia kupata mboga mboga kutoka kwenye hiyo bustani.
Kwa kweli ni shirika ambalo linahitaji pongezi na kuwa mfano wa kuigwa kwa mashirika mengine kwamba kile ambacho wanaahidi wanatimiza na ni vitu ambavyo vinaonekana na vinagusa jamii kwa ujumla.
Thamani ya hivi vifaa ni zaidi ya milioni 20. Karibia vifaa vyote vitasambazwa kwenye shule tofauti tofauti za halmashauri.
Kwa changamoto mojawapo ni upungufu bado wa vifaa vya kujifunzia na kufundishia hasa kwa wanafunzi viziwi. Lakini changamoto nyingine ni upungufu wa walimu wenye taaluma ya kuwafundisha wanafunzi hao wenye mahitaji maalum. Shirika la IBO liliona changamoto ya upungufu wa walimu likaongeza walimu wawili, lakini bado hawajakidhi mahitaji ya walimu katika shule yetu. Tungehitaji kupata walimu zaidi ili kuwahudumia wanafunzi hawa kwa uwiano unaohitajika. Changamoto pia ya chumba cha upimaji, tunaweza kuita resource room ama assessment room. Chumba hicho hakipo, jambo ambalo linatuia vigumu kutambua changamoto alionayo mtoto.
Nialike wadau wengine wenye mapenzi mema kwamba tunapokutana na mahitaji ya watoto hawa, wakati mwingine watoto wenye ulemavu ni watoto waliosahaulika, na wakati mwingine jamii inaona ni watu wa kazi gani, lakini watu wenye ulemavu wana uwezo wakafundishika, wana uwezo wakaelekezwa na wakatumika katika jamii kama watu wengine na wakaleta maendeleo na wakawa na manufaa katika nchi yetu ya Tanzania.